Hujambo na karibu tena katika makala yetu ya insha. Mwandalizi si mwingine bali ni mimi Djibril Adamu. Karibu tufaidike pamoja. Insha yetu ya leo ina mada ama ni insha ya masimulizi inayosema kwamba usiku huo sikupata hata lepe la usingizi. Usiku huo sikupata hata lepe la usingizi, kwani niliwaza jinsi siku iliyofuata ingekuwa. Machozi ya majonzi yalinilengalenga huku nikijihurumia. Maswali chungu nzima yalijazana kichwani mwangu. Kwa nini nilikubali kujiingiza katika uhalifu huo? Mbona sikufuata ushauri wa wazazi wangu? Jaji angeamua nini? Nilihangaika usiku kucha kwenye sakafu baridi ya korokoro huku nikikumbuka methali inayosema kuwa majuto ni mjukuu. Nilijaribu kulala nikashindwa. Ningelalaje ilhali mbu walikuwa wakiniadhibu kila dakika? Mahakama ilikuwa imejaa sisisi ya watu kutoka mbali na karibu. Yamkini walikuwa wamekuja kushuhudia jaji akituhukumu kwa kuwa tulikuwa tukiwahangaisha kwa siku ayami. Tulisindikizwa kizimbani na polisi aliyekuwa na bunduki huku mikono yangu ikiwa imefungwa kwa pingu. Kila mmoja alinikodolea macho. Aibu na majonzi vilinishika, nikauangusha uso wangu kifuani kwa majonzi. Nilitupa jicho kushoto, nikamwona mama yangu aliyekuwa amefika pia mahakamani akidondokwa na machozi. Nilishindwa kujizuia huku nikianza kupiga darubini katika maisha yangu ya kisogoni. Nilianza kutafakari ni wapi maisha yangu yalianza kwenda mrama. Polepole nilifungua kurasa za maisha yangu ya utotoni. Nilikuwa rijali mtanashati na mchapakazi. Wazazi wangu walijitolea kwa hali na mali kunipeleka shuleni. Ingawa walikuwa wachochole, walifanya kazi yao ya kijungujiko alimradi mkono wende kinywani. Walifahamu fika kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha. Shuleni nilikuwa mwanafunzi wa kupigiwa mfano. Maulana alikuwa amenitunuku kichwa chepesi mbali na tabia zangu bulibuli. Walimu walinipenda na wanafunzi wenzangu wakanithamini. Nilikuwa moto wa kuotea mbali katika mtihani. Ndoto yangu ya kuwa daktari siku za usoni ilikuwa iking'ara na kunawiri. Nikakumbuka jinsi wazazi wangu walikuwa wakiwashauri watoto wengine waige tabia zangu. Nilipoingia katika darasa la 8, uzi ulikuwa ule ule. Hata hivyo, nilikanyaga chechele kimaadili. Nakumbuka jinsi vijana wawili tuliokuwa tukisoma nao walivyonishauri na kunishawishi kutunga nao usuhuba. Waliniahidi kuwa urafiki wetu ungekuwa wa tija kubwa. Mwanzo nilisitasita, lakini baada ya kunirai niliraika. Ole wangu, laiti ningalijua kuwa vyote ving'aavyo si dhahabu. Kumbe wasemao kuwa bendera hufuata upepo hawakugonga mwamba. Bila kuwazia kuhusu mustakabali wangu, nilianza kutumia dawa za kulevya. Walimu na wavyele waligundua mabadiliko ya hulka zangu. Licha ya nasaha zao, sikusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Nilitia nta masikioni na kuvimba kichwa. Kuutia msumari moto kwenye kidonda, tulianza kujiingiza katika visa vya ujambazi na utovu wa nidhamu. Tuliwapora na kuwaibia watu mali zao. Nilikumbuka siku ile tulipotiwa mbaroni na polisi. Ama kweli hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Siku hiyo mimi na genge langu tulikuwa tumejihami kwa silaha hatari hatari kuwapora raia. Kumbe siku za mwizi ni 40. Tulikuwa tumemfumania mtalii mmoja aliyekuwa na mkufu wa dhahabu. Kufumba na kufumbua, nilimrukia shingoni tayari kunyakua mkufu huo. Mtalii yule alipiga kamsa zilizowashtua watu. Mara umati mkubwa wa watu ukafika kwa hasira za mkizi. Silaha zetu hazikutufaa kwa lolote wala chochote, kwani raia walikuwa na hasira nyingi tu. Wasingalikuwa polisi waliokuwa wakishika doria kuja kutuauni, tungeabiri matwana ya ahera. Ghafla Niligutushwa na sauti ya jaji aliyekuwa akinikatia kesi. Nililishwa kalenda ya nusu mwongo. Tangu siku hiyo niliapa kumtupa jongoo na mti wake na kuwa mwadilifu maishani nitakapotoka gerezani. Shukran.